Shirika la kutunza misitu katika kaunti ya Nyeri, haswa eneo la Narumoru, limewarai wakazi wa Kieni Mashariki wakumbatie upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Afisa mkuu wa misitu eneo la Narumoru, John Mbori, amesema kwamba wamefaulu kushirikiana na wakazi wa eneo hilo na kupanda miche zaidi ya 100,000 na kuishauri jamii kushirikiana nao kupanda miti maeneo ya makazi. Kwa upande wake, seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga amehimiza shirika hilo la misitu liruhusu wananchi walime maeneo ya msitu wa Mlima Kenya ili waweze kulinda mazingira.
Palipo na misitu, we call it forest cover. The microclimate pale inakuwa tofauti sana. Saa hii tuko Narumoru forest. Ukitoka hapa ufikie Kakuret, utaona tabia tofauti. Utaanza kuhisi joto, utaona kama area iko kavu.
Had a drought in Nyeri, specifically in Kieni, and we as the residents of Nyeri, me being the senator, we have agreed that if we put in place measures that will mitigate the climate change, we will be having more rainfall, and therefore we'll be able to fight the drought that has been facing Kieni, being an ASAL area in the last couple of years.